Nataka niulize mama Suluhu Hassan popote huko, Mkenya mgani mwenye shai kuja Tanzania akakuwa bega? Unapata Mtanzania ameweka mkono hivi kwa sweta hivi hivi, ati yeye hana mkono. Ukiangusha pesa chini hivi, ukijaribu kutani hivi, anaenda naokota. Kwanza na hii siasa ya Lulu, anaitwa Suluhu Hassan, sijui Suluhu nani? Suluhu. Mimi nataka kusema hivi. Kwanza hata mama wacha niwachane naye. Kuna wajinga wawili jana walisema ati watadili na wa Kenya. Sasa niwaulize Diamond na nani? Na anaitwa huyu mwingine ni nani? Huyu mwenye aliwacha na bibi huyu. Harmonize. Hii mnaweza dili na Wakenya kweli? Kama William Samuel ndo tumeshinda. Sasa nyinyi mtatufanya nini? Mimi nataka niambie Rayvanny, nani? Harmonize. Kwanza wewe una bibi. Sisi watu wengine wana bibi. Wewe umeoa mama mzee. Mtu ako na 45 years, wewe uko na 27 years. Unaoa mwenye sirika yako. Umeoa shosho yako. Alafu unakuja unatuambia utadili na Wakenya. Wewe kwanza ndio mtengeneze Tanzania. Nataka niambie Diamond. Diamond amelala na kila mtu. Amelala na kila mtu, amelala na shosho, amelala hadi na maiti. Alafu nakuja kutuambia anatutishia. Diamond, kwanza tafuta bibi mwenye unaisha ishi naye, wacha kugonga tu. Sasa unapata hii unagonga unawacha, unagonga hii unawacha. Wacha kugonga gonga, wacha mambo ya rubber stamp. Na mimi nataka niwaambie president wa Tanzania, koma Kenya wenye umekoma matiti ya mama yako. Koma. Kama uko na shida zako huko Tanzania, wacha kuletea Wakenya. Wewe mliua Magufuli, umekalia na matako kalia ukijua 2020, sijui mwaka gani. Hii mwaka hii mwaka unaenda nyumbani. Huyu mama amefanya Tanzania hatuwezi kohoa. Ukikohoa unaweka kwa Probox. Hatukikohoa tu hivi cell. Mimi nataka nikuambie mama, popote huko hapa Kenya sisi hatutishiwi. Mimi nataka niambie Tanzania, kaeni kwenyu. Kujeni mbebe wa vilema wenyu muende nao. Tumechoka. Tunawalishia vilema zenyu, bado mnaongea mbaya kwa Kenya. Hamna shukrani. Unapata Mtanzania ameweka mkono hivi kwa sweta hivi. Hivi, ati yeye hana mkono. Ukiangusha pesa chini hivi, ukijaribu kutani hivi, anaenda naokota. Mimi siku moja niliona maajabu. Hata Mtanzania anajifanya hivi. Hivi. Sasa gari kukuja, akatoka mbio. Bwana, akatoka mbio. Ni Mtanzania. Wacha nikuambie, nataka niulize mama Suluhu Hassan popote huko, Mkenya mgani mwenye shai kuja Tanzania akakuwa bega? Mimi nataka nikuambie, sijaiona hata Tanzania mbunge yote akiongea Kizungu. Na hapo Okanga hajasoma na kisa anaongea Kizungu. Unajua Okanga kupeleka Tanzania ni mbunge. Ni profesa. Ni lecturer. Okanga ni lecturer Tanzania. Lakini leta Diamond hapa. Andike tu hata jina governor, hawezi andika. Harmonize hawezi andika jina governor. Mimi nataka nikuambie bwana wako bado hajakufa Diamond. Enda bidii ya kupiga maji pole pole bila kondomu. Sisi hapa tukuluange matako, sisi tunajua utamu inakuwa kwa mwanamke. Nikiingia kwa siasa ya Kenya, mimi nataka niwaambie, nimesikia mkileta mada ati nani atatoa William Samoei Ruto. Si wao watatoa William Samoei Ruto. Ni wakina nani? Si ni nyinyi? Ni wakina nani? Si ni sisi? Mimi nataka nikuambie, kama unajua uteseki, kama unajua unakula mzuri, unalala mzuri, utatoa William Samoei Ruto. Na kama unajua wewe unakula kwa William Samoei Ruto, mpigie kura. Lakini 2027 William Samoei Ruto asubuhi na mapema, unaona venye unagonganga mwanamke bila kondom. Tutagonga William Samoei Ruto bila kondom akienda nyumbani mapema. Mapema. Tumechoka na huyu jamaa. Na mwenye atatoa William Samoei Ruto, mtu uliona ule jamaa wa Trans Nzoia alimtishia tu kidogo kidogo tu akampeleka nyumbani. Huyo ndo atapeleka William Samoei Ruto nyumbani. Na mimi nataka niambie Wakenya, kama unajua wewe uko na furaha, wewe unakula mzuri, 2027 wewe upigie William Samoei Ruto kura. Lakini sisi tunatesa, tuwezi pigia William Samoei Ruto kura. Raila, mzigo umetupatia, hii mzigo ni mzito. Tumechoka na hii mzigo yako. Beba hii mzigo yako uende nayo. Uipeleke hata Tanzania. Tumechoka na William Samoei Ruto kama mwenye mamlaka alikuja na yeye. Asante.